Yanga na timu zetu. Na kwa wanawake, mfano kwenye timu za wanawake, Yanga wamekuwa wakiwaachia wachezaji wao kwa haraka sana. Tumemwona walimwachia Clara, tumeona wamemwachia Aisha Masaka, si ndio? Kwa hiyo nafikiri wangefanya hivi na kwa wanaume pia, na Tanzania inapokuwa na wachezaji wengi wanakwenda nje pia wanasaidia kuzitangaza klabu zetu. Samatta alivyotoka Simba kwenda TP Mazembe na baadaye amekwenda Ulaya, akaitangaza sana Simba, kwenye kila sehemu Simba imeonekana. Kwa hiyo hata Yanga inahitaji jambo kama hilo. Kwa hiyo ni swala la kuwashauri viongozi, kama wanaona kuna sehemu haijafikiwa sana, basi wanaweza wakaangalia maslahi ya mchezaji, na ukizingatia kwa Yanga Mzize si waliogharamika sana, kwa sababu Mzize kama unakumbuka amekuja kwenye timu za vijana, sio mchezaji umemnunua kutoka sehemu fulani kwa fedha nyingi sana. Hata mishahara yake haikuwa mikubwa sana, labda ameanza kumuongezea sasa hivi, lakini ni mchezaji ambaye anajituma, anaonyesha nia ya kutaka kufuzu kuenda mbali zaidi. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri sana sana kama watampa nafasi Mzize ikawa sehemu ya acceleration ya vijana, sio wanaotokea Yanga tu, wanaotokea kwenye ligi ya Tanzania kwenda kucheza kwenye ligi tofauti, na ikiwezekana kuwashawishi na vijana wengine nao ili waweze kwenda kucheza katika maeneo hayo.
Thamani ya Mzize inafika hiyo dola 300,000?
Kwa sasa mi naona inafika kwa kile alichokionyesha kwenye Confederation Cup, kwa kile alichokionyesha kwenye Champions League, kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo ni ligi ya sita Afrika, ninaamini kabisa thamani yake imepanda, na niseme Yanga wanapaswa kupongezwa kama sehemu ya platform, lakini Mzize anapaswa kupongezwa kwa kujionyesha au kuonyesha kwamba ana uwezo wa kufanya jambo fulani. Unajua si mchezaji amecheza kwenye academy, alikuwa ni dereva bodaboda, lakini leo ametani kuwa shujaa na ametani kuwa mtu tegemeo, na naamini anaonekana kuwa msaada wa taifa baadaye. Kwa hiyo ni vizuri sana wakampa nafasi hiyo. Mimi natamani iwe hivyo ili baadaye iwe sehemu ya kuitangaza Yanga Tanzania na pia msaada kwa timu yetu ya taifa huko mbele.
Maoni yako kwa wale waliosema Chama mzee, ameshaisha, umri ushaenda, hawezi kuofa chochote ndani ya Young Africans?
Unajua tukio tunaendelea kuyajadili maneno ya mashabiki na sisi tunayaweka kama sehemu ya kipaumbele. Wakati mwingine kwangu mimi naona sio sawa sawa. Nafikiri mimi nimelirudia sana. Unajua hata kama tukisema Simba alitoka Chama alitoka Simba, labda tufanye alikuwa na miaka 32 mfano. Alafu amekuja Yanga sasa hivi ana miaka 33. Kwa kutakuwa na tofauti yoyote kubwa kiasi hicho. Na mimi kama unakumbuka nilisema hivi, Chama akitoka Simba kwenda Yanga, Yanga especially msimu wa kwanza na mimi atacheza vizuri sana kwa sababu atakuwa ugenini, atakuwa anataka kuonyesha kiwango, atataka kupambana na ushindani wa kupata namba. Kwa hiyo Chama aliyekuwa Simba atakuwa tofauti, lakini kwa sababu pia naye umri unakwenda, unajua wa kimpira, lazima kuna sehemu itafika naye atakwama. Lakini naamini kabisa Chama sio mchezaji ambaye anacheza kwa spidi sana, anacheza kwa akili sana. Kwa hiyo wachezaji kama hawa hata kama umri wake ukiwa mkubwa huwa anachelewa kuzeeka haraka, kwa sababu hategemei sana spidi, anategemea sana akili. Kwa hiyo ninaamini kama nilivyosema mimi toka mwanzo, performance ya Chama bado itakuwa tu nzuri kwa msaada wa kikosi cha Yanga kilivyo na yeye mwenyewe alivyo. Lakini haya mambo ya mzee na nini ya ukisikia anazungumza unaweza kadhania Chama anacheza uwanjani na mkongojo. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukayapisha maneno ya shabiki tukazungumza mambo ambayo yana facts kwa ajili ya kusaidia mpira.
Zaidi ya wachezaji 7 ama 8 wametoka kwenye kikosi cha Yanga kwenda kwenye mataifa yao. Tanzania wametoka karibu na wachezaji watano au 6 kwenye kikosi chao. Hii inatoa taswira gani kwenye mpira wetu lakini kwenye kikosi cha Young Africans?
Nzuri kwa sababu maanake Yanga sasa hivi wako kwenye kiwango kizuri. Nimeona tena Simba nafikiri Tanzania wametoa wachezaji watatu na kwa sababu ndio timu yao wamefanya usajili hivi, ninaamini baada ya muda mfupi wachezaji kama Abdurazak, alafu pia nafikiri Mashaka ni wachezaji ambao naamini wana nafasi ya kuja kuingia kwenye kikosi cha timu ya taifa, lakini nafikiri kocha ana nafasi pia ya kuangalia na kuwaona kina Kijili wale. Kwa hiyo Yanga wanachokifanya sasa hivi kwamba wanaonekana kwamba timu yao iko vizuri, wako kwenye form ambayo ni jambo zuri zaidi, lakini ni kitu ambacho kinaonyesha mabadiliko ya ligi yetu. Ukiangalia kuna golikipa nafikiri wa Guinea, kuna golikipa wa Mali, wote wanatokea kwenye ligi kuu Tanzania bara, ambao nafikiri ni jambo zuri zaidi, na tunatakiwa kuwa sasa na kazi ya ku maintain your consistency, kuwa na wachezaji wa namna hii, kwa sababu pia Simba na Yanga zinatakiwa au na Azam, wachezaji wengi wanaokuja kwenye ligi yetu kucheza kwenye hizi timu zetu kubwa, inapendeza sana wakiwa wanatokea kwenye timu zao za taifa.
Kwa Samatta kunakuwa na pande mbili, kuna wengine sawa sawa tu walivyoachwa, kuna wengine hapana, bado Samatta anahitaji kucheza kwenye kikosi cha timu ya taifa. Yapi maoni yako?
Labda mimi nitoe siri ya Samatta kwa mimi nilivyosikia kwenye tetesi zangu, sio za Cuba. Samatta aliamua kustaafu na viongozi wa TFF wakajaribu sana kumuomba kwamba bado wanamhitaji na wanamuona kwa mahitaji ya kocha anaonekana ana nafasi ya kuja kucheza. Lakini kwa sasa Samatta, taarifa nilizozisikia hayupo kwenye mipango ya kocha wa timu yake anayoichezea. Kwa wakati timu ya taifa inataka kuitwa, Samatta yeye ndio aliyewasiliana na kocha na kumwambia kwamba mimi sina fitness ya kutosha kwa sababu sio kwenye mipango ya kocha, kwa sababu timu yake ina mpango wa kumuuza nchi nyingine. Kwa hiyo Samatta yupo amekaa tu. Kwa hiyo yeye amekuwa mstaarabu, amekuwa professional kusema kwamba mimi sasa hivi kwenye fitness siko vizuri, kwa maana yake siwezi kuja kuwasaidia. Lakini inaonekana kocha bado anamhitaji na yuko kwenye mipango yake. So kama akishapata timu sehemu nyingine akaanza kucheza, basi ninaamini kabisa bado ana nafasi ya kutusaidia, kwa sababu Samatta mimi kwangu nakwambia bado hata wale ambao tulionao kwa Samatta na msaada wake, msaada wa Samatta ni mkubwa zaidi na anahitaji kuwa sehemu ya kuwaongoza vijana. Kwa hiyo ninaamini kabisa siku moja Samatta akishapata timu atarudi tena kwenye kikosi cha timu ya taifa na atatusaidia. Kwa hiyo wanaoamini Samatta aliyopaswa wawepo, mimi naungana nao na mimi nilikuwa natamani sana. Lakini wanaosema kocha kamwacha bila sababu, nafikiri sababu pia hawaijui. Bahati nzuri mimi nimefuatilia, nimejua namna hii. Kwa hiyo kocha bado anamhitaji Samatta.
Amestaafu kucheza katika mataifa au amestaafu kwa kipindi hiki ambacho hapati nafasi ya kucheza kwenye klabu yake?
Samatta ana mpango wa kustaafu lakini hajastaafu. Na mara nyingi sana amekuwa yeye ndo akiomba kwamba aachwe kwanza. Na kwangu mimi, unajua mimi Samatta ndo the best player of all time kwa Tanzania. Mchezaji ambaye ametupeleka AFCON mara mbili, hakuna mwingine tena akiwa captain na amefanya makubwa. Ni mchezaji nafikiri ni wawili tu ambao wamecheza World Cup ya club, yeye na Thomas Ulimwengu. Lakini nafikiri ni kati ya wachache mno ambao wamechukua ubingwa wa Afrika. Nakumbuka akiwa na TP Mazembe. Kwa hiyo kwanza tunapaswa kumheshimu sana, na bahati nzuri hata makocha, viongozi wa lazima uheshimu. Kwa hiyo na kama nilivyokuambia, mimi ninaamini atarudi kwenye timu ya taifa siku moja na atakuwa sehemu ya msaada. Anaporudi kwa ajili ya kuitumikia timu ya taifa, basi na sisi tumuunge mkono. Tusimchukulie kama Samatta yule wa miaka 24, 25. Mambo yanabadilika, ile spidi yake hatuwezi kuiona, lakini bado ana vitu ambavyo kama nilivyokuambia ambavyo havihitaji spidi, anaweza akavifanyia kazi na ikawa msaada kwenye timu yetu.
Simba ni kama gari lao limewaka. Mwanzoni watu maneno tu, Jean huwa tumepigwa, sijui Mukwala tumepigwa, kila mtu kazungumza yake. Lakini siku hadi siku maneno yanabadilika. Watu wanarudi za kumbe Mukwala bonge la mchezaji, Jean huwa alikuwa hajachanganya, kila mmoja anazungumza lake. Mapema liliona hili. Kipi kilikuwa kinakupa imani ya kusema kwamba tusubiri, tuwape muda wachanganye, wazoe ligi, alafu wataonesha kitu kikubwa, hususan kama kwa Jean Ahoua ambaye amefanikiwa kuwa MVP katika mchezo wa mwisho dhidi ya Fountain Gate?
Mambo mawili. Moja, mimi ni mtu mwenye subra. Ndio maana unaweza kusikia mtu anasema maneno mengi kuhusu mimi, alafu nikanyamaza tu, kwa sababu subra huwa inanipa majibu sahihi. Sipendi kukurupuka. Kwa sababu nyuma huko nimewahi kukurupuka halafu nikaumbuka. Kwa hiyo sipendi tena kuumbuka kwa sababu ya kukurupuka. Lakini